Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi wasafa almunfiqin faqala humul muttaqun. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam sayyidul muttaqin wa ala alihi wa sahabatihi ghuril yamin, amma ba'd. Usikum ibadallah wa usi nafsi bitaqwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nakuhusieni enyi waja Mwenyezi Mungu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mimi pia mzungumzaji naomba Mwenyezi Mungu anjalie ninayoyasema yaafikiane kuwa ndiyo nitakayoyatenda. Leo tutazungumza adabu na wajibu wa mtu ambaye anayepewa sadaka au anayepewa zaka au anayepewa zawadi. Mtu ambaye anayetoa anavyo vitu ambavyo kwake vinatakiwa viwe ni adabu na viwe ni wajibu, na mtu anayepokea pia anavyo vitu ambavyo vinatakiwa kwake viwe ni wajibu na viwe ni adabu. Sasa mara nyingi sisi huona kwamba wale wanaotoa ndio wanawajibikiwa mambo mengi zaidi. Kumbe hata wale ambao tunapewa pia yapo mambo ambayo tunawajibikiwa tuyafanye. Na kwa sababu tulikuwa na mvua kubwa, hotuba yetu imechelewa kuanza. Nitaanza na dalili chache. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani amewasifu watu wenye kutoa. Kwa hiyo kama wamesifiwa wenye kutoa, basi wako wanaotakiwa kupewa. Kwa hiyo tuingie moja kwa moja katika adabu za mtu ambaye anapewa, anatakiwa achunge adabu mambo gani? Aya za kutoa ziko nyingi. Alif Lam Mim dhalikal kitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Mtu anayepewa sadaka au zaka au zawadi anatakiwa awe na adabu ya mambo manane. Na kwa sababu tunao watu humu wanatoka mashuleni, sintazisherehesha sana kwa sababu tusije tukachukua muda mwingi. Na kwa sababu ya pili, kwa sababu shekhe wetu wa mkoa amefiwa na babake mzazi na wanasafirisha kutoka Mwanza kwenda Kigoma, pia itabidi tuchukue iktisar, sababu baada ya sala wengine tutaenda kumfanyia taazia, sababu saa 10 wakiwa uhai na salama wanasafiri. Adabu ya kwanza, alla yasmaha li nafsihi, alla yasmaha li nafsihi biqabuli sadaqa, alla yasmaha li nafsihi biqabuli sadaqa illa lidharura. Sababu ya kwanza, asijiziwie kupokea anachopewa, asijiziwie kupokea kile anachopewa Illa lidharura, isipokuwa kwa dharura. Adabu ya mtu anayepewa kitu, wewe ni kabila fulani, unapenda kula wadudu wa aina fulani, akatokea mtu akakupa zawadi wadudu wa aina nyingine wanaoliwa, usijiziwie kuwachukua kwa sababu wewe huwapendi au huwali. Midhali wengine wapo wanaokula, isipokuwa kama itakuwa ni dharura kwamba mtu akumpa hiki sintampata, au inawezekana mtu amekupa, unazo kanzu nyingi tu, unazo kofia nyingi tu, akatokea mtu anakupa kofia ambayo wewe kofia hizo huzivai kwa hadhi yako. Kakuletea mtu kofia ya kushona 3,000, wewe unavaa kofia 60,000, laki, 200,000, kakupa kofia 3,000. An la yasmaha li nafsihi, usijizuie kuchukua. Ukijizuia kuchukua utakuwa umefanya kosa. Na ndiyo maana utaona hata sisi wengine tunavaa kofia za 3,000. Watu wengine wanajiuliza maswali, inakuwaje huyu mtu yuko hivi lakini kofia hii? Ndiyo, ni vizuri ukaipokea na ukaitumia kumuonesha hisani yule mtu aliyokupa, kwa sababu kanuni, mtu anapokupa kitu, zawadi sio kile anachokupa. La, mtu anapokupa kitu chake, zawadi sio kile kitu anachokupa. Zawadi ni ile fikra aliyofikiria akupe nini na wakati gani, ile ndiyo zawadi. Hichi anachokupa ni kuthibitisha zawadi yake. Kwa hiyo hupasi kumbeza mtu. Ametoka safari, ameona nimefika hapa majirani zangu na hivi, basi akachukua hata kikombe kimoja cha maharage anakuletea jirani yake. Useme sasa kuona watu wenye kustahiki usingewapelekea kule. La, hiyo ni kutokuwa na adabu. Kwa hiyo adabu ya kwanza ambayo inawajibika, an la yasmaha li nafsi biqabuli sadaqa illa li dharura, asijiziwie kupokea sadaka ya aina yoyote ila kwa dharura. Hata kama mtu anataka kupa lift, gari yake haifanani hadhi na gari yako, lakini wewe huna gari wakati huo, panda. Midhali gari inaweza ikafika na pakukani salama, panda. Ya pili, mtu anayepewa adabu ya pili, an la yasala nnasa wa indahu ma yughnihi, an la yasala nnasa wa indahu ma yughnihi, an la yasalu nnasa wa indahu ma yughnihi, asije akaomba watu wakati anacho kiwango kinachotosha hicho anachoomba. An la yasala nnasa wa indahu ma yughnihi, asije akamuomba mtu wakati hicho anachoomba, anaomba 10,000 wakati yeye ana laki iko nyumbani. Wa indahu ma yughnihi, benki unazo milioni 5 ziko benki ni za kwako, lakini unaamua kuombaomba. Unakuja msikitini, choo kimeanguka, na we benki una pesa zipo, unaona sasa nikienda kuchukua kule zitapungua. Unakuja msikitini na wanakujua wewe kwa sababu ni sungusungu, watakuchangia tu. Haya ni katika makosa. Na watu wengi sasa, watu wengi Waislamu wa leo, hasa wale ambao tunasomesha watoto wetu madarasa, hatutaki kuwalipia madarasa wakati uwezo tunao. Yaani tunataka ile kujiombeleza omboleza, sababu mtoto anadaiwa 2,000 tu kwa mwezi, 2,000 tu kwa mwezi. Wewe nyumbani kwako Na familia yako asubuhi ni mlo wa 2000, asubuhi tu ni 2000. Kwa nini msiakhirishe kula asubuhi 2000, mkapiga ndefu, mkapiga mchana na usiku, ili mpate 2000 tu za mtoto? Kwa nini hufanyi hivyo? Uko tayari kula nyumbani chai ya asubuhi, chakula cha mchana, chakula cha usiku, eti unasubiri watu wengine wakusomeshee watoto wako madrasa. Haya ni katika makosa. An la yasala nasa wa indahu ma yughnihi, mtu anayepewa mwenye kustahiki ya kupewa, uko mjini umepata 500, unaishi pasiasi, nauli inatosha, usiombe tena bana nipe 500 hapo nauli. La, katika sheria ya uchamungu tumia 500 yako hiyo hiyo iishe, ukifika kule unakokwenda huna, ndio uombe sasa. Ukiomba wakati unacho huna adabu wewe na hujui wajibu. Kwa hiyo utapewa, pamoja na kupewa utakuwa umepata dhambi. Maelezo haya ninayatoa hapa kwa mtu ambaye anataka kuangalia anaweza kuyapata kitabu gani. Atafute kitabu kinaitwa Mawaqifu Imaniya. Mawaqifu Imaniya ni kitabu cha Dr. Ahmad Farid. Nenda ukurasa 229 utakuta maelezo haya ninayosema yako pale, si vitu vya kutunga. Hiyo ni adabu ya pili. Na kwenye adabu ya pili hii naomba nisome hadithi, pamoja na kwamba muda umekwenda. Mtume swalla sallam anasema, man saala walahu ma yughnihi jaat mas'alatuhu yawma alqiyama khadushan au hamushan au kaduhan. Mtume swalla sallam anasema atakayeomba, man saala, atakayeomba walahu ma yughnihi, na yeye anacho ambacho kinatosheleza mahitaji ya hicho anachokiombea, jaati mas'alatuhu, yale maombi aliyoyaomba yale, Bwana naomba unisaidie ndugu yangu, hapa ninaenda shule kumlipia mtoto, lakini nimepungukiwa hela ya madaftari mawili. Wakati hela madaftari unayo mfukoni, unajua tu huyu ni karimu, huwa anatoa, akakupa, wakati na madaftari unayo. Na tunao baadhi ya wanafunzi wetu, watoto wetu, wana kanuni ya kuomba hela ya peni wakati peni bado ipo, ili upate tu ya kula karanga, ukasingizia peni. Kwa hiyo umekiombea kitu ambacho unacho. Mtume swalla sallam anasema hayo masala uliyoyaomba yatakuja yaumul qiyama khadushan, yatakuja hali ya kuwa ni chuma kikali sana, kitakuwa kinakwaruzwa kwaruza, kitakwaruza mwili wako, kitakuwa kinakuparua. Au hamushan, au kitakuwa ni chuma kitakuwa kinamchoma choma, kinamtoboa toboa matundu. Au kaduhan, au chuma kitakuja kiwe kama pasi, kinamkausha. Utaona ni jambo baya sana kuomba wakati wewe hicho kitu unachoomba unacho. Hata sisi pia, umepungukiwa vitabu, umeagiza vitabu, lakini unayo hela ya kulipia huo mzigo. Hakuna mtu ambaye amekuona labda akasema, shekhe vipi, bwana nina vitabu na vitaka, basi mimi nitachangia. Hakuna wa hivyo. Ukaenda kumwomba mtu wakati umeagiza vitabu, hela ya vitabu unayo kulipa. Hayo masala siku ya kiyama yatakuja siku ya kiyama hali ya kuwa ni hadushan, yatakuja hali ya kuwa ni chuma kinachokuparua, kikuondolee taswira. Manake duniani ulishindwa kuwa na aibu, kwa hiyo kiyama unakuja kuanguliwa ili uonyeshe aibu yako. Au hamushan, au kitakuwa ni chuma chenye kumtoboa toboa, au kaduhan, au itakuwa ni chuma ambacho kitampiga pasi. Kwa hiyo na hili somo nimeleta kwa sababu hebu tupunguze kasi Waislamu. Waislamu wengi Tumekuwa tunaomba pale ambapo hapastahiki kuomba. Kwa mfano, yuko mtu mmoja tumempelekea zaka, mtu anagawa zaka, tukagawa makundi, tumempelekea 75,000 mkononi, kapewa 75,000 anazo mkononi, anainua simu anampigia mtu mwingine, anataka hela ya dawa 27,000. Hili ni tatizo, ni tatizo. Kilichostahiki ni kwamba anadaiwa dawa 27,000, ana 75,000, atumie kwanza 75 hizi. Baada ya 75 ndiye ndiye akafanyaje? Akaombe. Kwa hiyo anasema vitamparua wapi? Fi wajihihi, ataparuliwa usoni kwake, au atatobolewa usoni kwake, au atapigwa pasi usoni. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa hana haya. Kuomba wakati una uwezo wa kile unachoombea, una maana wewe una haya wewe. Kila ya Rasulullah, wakamuuliza, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, wama yughnihi, hichi unachosema cha kutosheleza ni nini? Hichi unachosema mtu anaomba alafu anacho cha kutosheleza, inawezekana mtu anatosheleza, lakini unakusudia nini? Qala, akasema 50 dirhaman wa qimatuha, yani ni kama vile mtu anazo dirhamu 50 au mfano wake. Dirhamu 50 ni kama shilingi 3,000 au 5,000 hivi. Sasa mtu ana kiwango hicho, ana zaidi ya kiwango hicho, lakini akafikia akaomba na shida yake iko chini ya hapo, basi siku ya kiyama atafuliwa hali ya kuwa ana matatizo kwenye uso wake. Hiyo ni adabu ya pili. Adabu ya tatu, al-amalu fiha bitaati llahi, al-amalu fiha bitaati llahi, afanyie kazi ya kumtii Mwenyezi Mungu hicho alichopewa zawadi au sadaka au zaka. Al-amalu fiha bitaati llah, afanyie kazi kile alichopewa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo kuna matatizo, wako watu wengine ni walevi wa sigara, anaomba hela ili apate hela ya kununua sigara. Wako watu ni walevi wa mirungi, wako watu ni walevi wa ugoro, shisha, kadha wa kadha wa kadha. Sikwambii pombe, sikwambii zina, maanake zina nao ni ulevi. Lakini pia sikwambii kula nyama mara kwa mara na kila siku. Watu watashangaa kula nyama ni mada tunaiandaa. Tatizo la kula nyama mara kwa mara, tunaiandaa mada hiyo, tutaileta bifadhillah, kwa sababu maradhi yamekuwa mengi, lakini maradhi mengi yanasababishwa na ulaji wetu wa hovyo na ulalaji wa hovyo. Mmoja, uchomaji wa mishkaki umeenea mitaani, na kuna mtu haipiti siku lazima ale nyama. Huo shekhe ni ulevi. Utaniuliza baadaye, napata dhambi sipati dhambi? Upati dhambi, ila unapata madhara ya mwili. Ayamala fiha bitaati llah, afanyie kazi kile alichopewa kumtii Allahu subhanahu wa ta'ala, na si vinginevyo vyovyote. Hii inaeleweka na ni nyepesi, haihitaji ufafanuzi wa kutosha. Wajibu wa nne, an yashkura almu'ti, an yashkura almu'tiya, amshukuru yule aliyempa, amshukuru yule mtu aliyempa. Sisi tuna kanuni, hata misikitini wakati mwingine tunajisahau, tukiomba mchango wa kuchangia taa, kuchangia nini, kuchangia hivi, ni vizuri tukawaambia wale watu tunawashukuruni. Dua ni kitu kingine, lakini kushukuru wakati kitu kingine. Na ilitokea wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikwenda mtu kuomba, baada ya kuomba akapewa, akainuka akaondoka. Mtume akamwambia rudi, karudi, akamwambia mpe huyo alokupa, akampa, ambia mpe tena, akampa. Baada ya kupewa jamaa ainuka anaondoka, Mtume akamwambia rudi, mpe tena. Bwana akaona haelewi, akaambia mbona humshukuru? Mbona humshukuru wewe?
Na somo hili lisiishie tu kupewa pesa peke yake au kupewa nguo peke yake. Hapana, linakwenda mpaka ndani ya ndoa. Ndani ya ndoa kuna vitu tunapeana. Ni lazima tuwe na kanuni ya kushukuru. Tuwe na kanuni ya kushukuru. Mke wako kajipinda, mashaallah, mlo fulani ulikuwa unampiga piga chenga, ameenda kujifunza, ameuelewa, kaja kautayarisha, umekufurahisha. Usilete kejeli kwamba sasa naona ndio unaanza kuwa mke, maana sasa ndio unaanza kujua kupika sasa. La, hayo ni makosa, hayo ni makosa. Imetokea mkeo chakula mmepatana chakula fulani, akatoa kaakiba kake, akaongeza manjonjo. Kabla hujauliza masala, kula kwanza, utauliza baadaye. Sasa binti fulani hii mbona hatukui budget, mbona kula kwanza, alafu utashura, alafu utamuuliza baadaye. Kushukuru, kushukuru katika ibada nzito katika Uislamu ni kushukuru. Watu wengi hatushukuru, na kushukuru kupo. Na ndiyo maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipozaliwa tu alishukuru. Alipozaliwa tu alisema Allahu akbaru kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukuratan wa mtoto mdogo amezaliwa tu cha, si tukizaliwa twalia. Mtume sallallahu alaihi wasallam azaliwa ashukuru, Allahu akbaru kabira, Mungu mkubwa amenipitisha mahala ambapo siwezi kurudi. Thumma sabila yasara walhamdulillahi kathira. Mtume anasema shukura za Mwenyezi Mungu, shukurani ni nyingi sana, zinatakiwa kushukuriwa. Wa subhanallahi bukratan wa asila, Mwenyezi Mungu anapaswa atakaswe asubuhi na jioni. Na hii imewekwa kuwa katika ufunguo wa sala, unaweza kuleta maneno haya ukaleta Allahu akbar kabira walhamdulillah kathira subhanallahi bukratan wa asila. Lakini sio hivyo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekwenda kunyonyeshwa kwa Bi Halima, ndiko alikuachia nyonyo kwa Bi Halima. Siku ambayo Bi Halima anakusudia kumwachisha ziwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena ona maajabu, Bi Halima alinyonyesha watoto zaidi ya watoto 12, lakini hakupata kunyonyesha ziwa kulia. Bi Halima ziwa la kulia halikupata maziwa tokea anapata baleghe, anavunja ungo, ziwa la kulia halikuwa na maziwa. Na akanyonyesha watoto wa kunyonyesha, wa kuzaa mwenyewe na wale aliokuwa anachukua kuwanyonyesha kwa ajili ya kulipia. Ziwa la kulia halina manyonyo, linalotoa manyonyo ni ziwa la kushoto. Lakini siku alipokwenda nyumbani kwao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamchukua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kukubali kumnyonyesha, anapanda naye kwenye punda yule ngamia, ziwa hili likaanza kufutuka, linafutuka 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 mpaka wanafika ziwa limejaa na manyonyo yanatoka, na Mtume sasa akaanza kulinyonya hili, na alipomaliza kunyonya halikunyonya tena mtu mwingine. Sallu ala rasulillah. Kwa hiyo siku ambayo Bi Halima ameweka dhamira kwamba leo ana mwisho wa kumnyonyesha ni leo, Mtume sallallahu hajaambiwa na ni mtoto mdogo, akasema tena Allahu akbaru kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukuratan wa asila. Bi Halima anataka kumwambia Mtume sallallahu kwamba leo ndio mwisho wa kunyonya. Mtume anatoa maneno ya shukurani. Tokea hapo Mtume sallallahu hakutaka kunyonya tena, hata kimwekwa kwenye ziwa hakubali. Kushukuru. Ndiyo Mwenyezi Mungu anasema la in shakartum la azidannakum. Moja kati ya wadudu wenye hisia, moja kati ya wadudu wenye hisia ni sisimizi, na moja kati ya wadudu wasiopotea njia ni sisimizi, na moja kati ya wadudu ambao wanajenga nyumba kubwa kuliko mdudu yoyote ni sisimizi. Sisimizi ni mdudu ambaye hapotei njia hata iweje. Ni mdudu ambaye anahisia. Sisimizi, mvua ikiwa ni nyingi, mvua itanyesha nyingi ardhini, sisimizi anajua itanyesha nyingi, anatoa chakula kule anakuweka kwenye stoo yake ardhini, anakipandisha juu ya ardhi tena ndani ya nyumba ili kisinyeshewe.
Lakini sisimizi ni mdudu ambaye nyumba yake anaoishi, nyumba nzima ni sawasawa na ukubwa wa kilomita 1. Na ndiye mdudu ambaye amefanyiwa uchunguzi, anajenga nyumba nzuri zaidi kuliko nyumba inayojengwa na binadamu chini ya ardhi. Kwa nini? Kwa sababu sisimizi katika ibada zake kubwa sana ni kumshukuru nani? Kumshukuru Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisimizi ni mdudu ambaye ni mwepesi kwa vyovyote, mwepesi kwa vyovyote vitu vyake duniani, kwa sababu ya kumshukuru Allah. Kwa hiyo kushukuru ni ibada kubwa, la in shakartum la azidanakum. Kwa hiyo ukipewa shukuru. Lakini adabu ya tano, an yad'u lahu, an yad'u lahu, amuombee dua nzuri yule mtu alompa. An yad'u lahu, amuombee dua nzuri yule mtu alompa, amuombee dua nzuri. Na wanachuoni wamesema dua nzuri mambo mawili lazima yapatikane. Dua nzuri mambo mawili yapatikane. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu amjalie siha katika mwili. Siha, afya. Hakuna utajiri duniani zaidi ya afya. Hakuna utajiri unaozidi afya, hakuna. Amuombee afya. Mwenyezi Mungu akujalie siha, akujalie afya, salama. Lakini pia dua nzuri amuombee apate radhi za Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kitu kubwa zaidi ya radhi. Hakuna kitu kikubwa zaidi ya kupata radhi za nani? Za Allah. Pepo si kitu kikubwa, lakini kitu kikubwa ni pepo. Mwenyezi Mungu baada ya kuwaingiza wacha Mungu peponi atawauliza, mmeridhia nyie? Kaambia, kwani tusiridhie? Umetuhesabu, umetusiri aibu, umetusiri. Akhera kutakuwa kuna shida, akhera kutakuwa kuna shida kwa sababu viungo vitazungumza. Kwa hiyo wako watu viungo vitakuwa kimya, havitoweza kuzungumza. Mwenyezi Mungu atawastiri. Yauma tubla sarair, watu watasema umetustiri aibu, tulikuwa na makosa na wewe uliahidi. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum. Leo umetustiri aibu, viungo havikusema na sisi tunajua, lakini Mwenyezi Mungu ametuingiza peponi sisi. Kitu gani tena? Basi Mwenyezi Mungu atawaambia basi nataka mnione, watafurahi. Baada ya kumuona atawaambia jamani, niwapeni ziada. Atasema ziada gani tena? Tumeingia ndani ya nyumba, tumemwona mwenye nyumba. Atawaambia halaltu lakum ridwanu, nimewaharadhisheni radhi zangu, nawapeni radhi. Na ndiyo radhiyallahu anhum wa radu anhu, kupata radhi. Kwa hiyo katika dua nzuri kumwombea mtu, usiache kumwombea afya, siha. Wako watu walipata mtihani. Sisi leo kila mtu anapewa mtihani kwa daraja yake, lakini wako watu walipewa mtihani, mfano Imran bin Husayn, sahaba mkubwa huyo Imran bin Husayn alipewa mtihani wa kupata maradhi ya kuharisha kwa muda wa miaka 33. Kuharisha 33. Sio mimi na wewe, siku mbili tu utahadithia msikiti mzima unajua. Miaka 33, na akiwa yuko kitandani aliharisha mpaka akawa unajua mtu ukiharisha mpaka inafikia mahala huwezi hata kusimama, unaomba kopo, unakuwa ni hapo kwa hapo, hapo kwa hapo. Yeye alikuwa kitandani, lakini pamoja na hayo haikumpita swala hata moja, na hakuacha tasbihi hata moja. Mwenyezi Mungu alimpenda Imran bin Husayn mpaka akampa zawadi. Zawadi aliyompa ni kumuonyesha malaika kwa macho kama mnavyoniona. Imran bin Husayn alikuwa anawaona malaika kama tunavyoonana mimi na nyinyi. Malaika wakienda kumtembelea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanakwenda kwa Imran bin Husayn, wanakwenda kumsalimia. Lakini pia alipewa zawadi ya kujua siku ya kufa na wakati wa kufa na malakul maiti ataingia kwenye mlango gani. Siha. Lakini pamoja na mitihani hiyo hakuacha kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata siku moja. Sisi tuko wapi kwa hao? Na huyo ni mfano, na wako wengi. Yuko mama ambaye alitoa watoto wake wanne fi sabilillah. Alitoa watoto wake wanne, wanakwenda kwenye jeshi, anauawa, anamwambia wa pili, nenda wewe pia. Anakwenda anauawa, anakwenda watatu, wanne. Wanakuja kumuomboleza, wanasema vipi mama, mbona unaonekana hulii? Atasema ninaliaje wakati Mwenyezi Mungu aishaniingiza peponi.
Nani kati yetu anaweza hiyo? Kwa tuwashukuru watu ambao, tuwaombee watu ambao wanatupa. Wa ayadu lahu, umuombee mwenzako dua nzuri apate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo ukipata radhi za Magufuli tu kama huyu aliosamehewa juzi juzi, amenunua gari huyu akasamehewa. Na hivyo ndivyo ilivyo katika Uislamu unavyofundisha. Mtu akiwa anafanya jambo zuri ikatokea ameteleza, hutakiwi kumwadhibu, bali unatakiwa kufanyaje? Kumsamehe. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema watu wengi wataingia motoni kwa sababu ya kuadhibu badala ya kusamehe. Mke wako anafanya mambo mazuri ndani ya nyumba, anaangalia watoto, anaangalia mali zako, anaangalia wageni wako, anasuluhisha ndugu zako, anakuja kufanya jambo, unakuja juu kama vile vitu. La, haipasi kuwa hivyo. Na mwanamume ni hivyo hivyo. Mwanaume anakutenda wema, anafanya hivi, amemjengea. Wako wanaume wamejenga mpaka ukweni kwao, wamewajengea baba wakwe zao, mama wakwe zao nyumba, wapo na sisi tunawajua kwa majina. Imetokea siku moja umekuta message tu kwenye simu na hujui imeingia kwa bahati mbaya au bahati nzuri. Kuna message huja kwa bahati mbaya, unakusanya vitu unaondoka. We mwanamke ni hatari wewe. Wala tansau alfadla bainakum. Mwenyezi Mungu anasema msiwe mkasahau wema mliofanyiwa. Ukaangalia kosa tuangalia na mema. Kwa tuombeane dua. Adabu ya sita, an yuthni alaihi. An yuthni alaihi, awe akimzungumza kwa mambo mema. Awe akimzungumza kwa mambo mema. Akitokea mtu, kuna watu humu Mwenyezi Mungu kawakirimu moyo wa riqa, wamewawekea watu wanaishi kwa kupitia maisha yao wao. Kuna mtu kamwekea mtu, wewe mpaka nifilisike, wewe utasoma mpaka umalize, wewe kadha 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 kadha. Wako watu wa namna hiyo na wengi hawajitaji. Sasa inatokea huyo mtu anakufadhili, lakini inafika mahala anazungumzwa na watu, wewe unayefadhiliwa na wewe unakwenda kuunga mkono, na huenda anayozungumzwa hata sio mambo ya haki. Tusiwe hivyo. An yuthni alaihi, awe akimzungumza vizuri yule ambaye anayemkirimu, yule ambaye amekupa, mzungumze vizuri. Hii pia hahitaji kushereheshwa sana. Ya saba, al-istidhamu. Al-istidhamu ya saba ni kufanya kikubwa kile ulichopewa. Ukifanye kikubwa kile ulichopewa. Kuna watu wengine humu hupewa nyongeza, hasa wake zetu wakienda kununua wake zetu. Na sisi wanaume tupo pia hupewa nyongeza. Unapewa nyongeza bana hiki tu nipe na hii bana. We vipi? Hii nimekupa ni bure. Wako akina mama anapewa nyanya ya nyongeza, anaigeuza geuza mpaka anaambia, si ungenipa hii? Ala, ningekupa hii, kwa nini ya kununua hii si ya bure? Matokeo yake ndio wanataka upewe nyongeza mpaka nyongeza izidi fungu, kitu ambacho hakiwezekani. Al-istidham, ukipewa kitu kifanya ni kikubwa. Na wanachuoni wakasema kati ya istidhami, kufanya kitu kikubwa ni atabatur, ni kuringa. Ukipewa kitu uringe nacho. Na mimi shekhe wangu rahmatullahi alaihi alikuwa na kawaida, akipewa kitu na mtu hakubali kubebewa, anabeba mwenyewe na anafanya na mikogo, yani istidham. Umepewa kitu shekhe, umepewa kanzu, basi hata ibusu basi, hata kama uipendi basi fanya hata ile busu ya uongo uongo basi. Lakini umepewa kitu unageuza unageuza, unamuuliza hii rangi ungeniuliza, hii rangi ningekuuliza mimi nimekupa bure, umenunua wewe, hii ni ya kupewa, ningekuuliza ni al-istidham. Ni lazima tuwe na kanuni ya kuifanya kwamba hichi nilichopewa ni kikubwa. Kwa hiyo wanachuoni wasema kuonyesha ukubwa kwanza ni atabatur, ni kuringa nacho. Amekuletea mtu tusenene, kwa wale shemeji zangu tusenene, umeletewa, usiseme za mwaka juzi, lakini si zinalika hizi? Kama zinalika tafuna shekhe, uonyeshe mbele, sifu, alhamdulillah, tunapendeza, tutamu, tu nini, istidham.
Tabatur. Lakini pia wakasema al-istidham an la tanzura ila almunfiqi ilaika bal fanzuru ila Allah. Katika istidhamu usimwangalie yule aliyokupa, muangalie yule aliyempa aliyekupa, muangalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu ndio kanikadiria. Na lazima ujue kitu kimoja, riski mpaka kuja kufikia wewe hapo ulipo inapita kwa viumbe 360. Riski mpaka kufika kwako imepita kwa viumbe 360 mpaka kufika kwako. Kwa hiyo usimwangalie yule anayekupa, la, muangalie Mwenyezi Mungu na ule utaratibu wake. Hiyo imepita kwa Mikail. Mikaili aliita maji, maji yakaja yakabebwa na hewa, hewa ikaja ikabebwa na radi, hivyo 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 mpaka gari ambayo huyo anayekuletea alipanda nayo imeandikwa katika hiyo 360. Subhanallah, subhanallah. Na ndio maana Mwenyezi Mungu anasema wama min dabati fil ardi illa lallahi, Mwenyezi Mungu anamiliki, kwa sababu haiwezi kupotea. Watu wamepanga katika mlolongo. Sasa sisi watu leo tunachelewa kufanya ibada kwa sababu hujauza. Shekhe, hujauza, hawa wenye kuleta hawajaleta. Kwa nenda kazungumza na Mwenyezi Mungu, atakuletea tu. Al-istidham ya mwisho, alqiyamu bihaqihi. Alqiyamu bihaqihi ni kuisimamia zawadi uliopewa kwa haki yake, ni kuisimamia zawadi uliopewa kwa haki yake. Kwa haki yake nini? Wanachuoni wanasema kuisimamia zawadi uliopewa kwa haki yake mambo mawili. La kwanza ni kuisimulia. Simulie. Alhamdulillah, ikanzu bana, la, kuna muumini mmoja bana kaniruzuku bana. Kuna wengine tuko hovyo kweli. Unajua sungusungu ikanzu vipi? Ili nilinunua nilipokuwa Tabora. Kumbe umeletewa shekhe. Alqiyamu bihaqihi. Na hata ndani ya majumba huwa tunapata mitihani. Huwa tunapata mitihani ndani ya majumba. Ni lazima usimame kwa haki yake. Usimame kwa haki yake. Usimulie. Usimulie. Wa amma bi ni'mati rabbika fahadith. Simulia. Alhamdulillah, nimeruzukiwa kofia hii. Inshallah. Yule mtu aliyokupa hayupo wakati huo, usimulie. Sio ujifanye umenunua wakati huo umefanyaje? Umepewa. Umepewa lift kutoka mjini kuja Kilimahewa, utaki kusimulia. Sema usafiri ulikuwa shida leo. Yaani kuja hapa imebidi nipande boda. Kumbe umepewa lift shekhe. Haifai. Nimewahi kufika alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kanirahisishia bwana. Nimesema kwa Jota Express kaja mtu bana, twende bana, tumepanda kanilipia bana, alhamdulillah. Usimulie hiyo alqiyamu bihaqihi. Hiyo ni kusimama kwa haki ile. Na hata ikitokea mkeo sikia kukwambia mme wangu, hebu leo na mimi niachie na visenti vyangu leo mimi nitaemea. Ni wachache hao wanawake wa hivyo, ni wachache hao. Katika wanawake 1000 mtajua wenyewe wanaweza kuwa ni wangapi. Leo hapana, niachie mimi mwenyewe. Basi anakaanga pale. Basi simulia hata kwa watoto wako, mama yenu alhamdulillah nampenda sana. Mlo wa leo yeye ndo kahudumia. Thubutu wanaume wa hivyo tupo hao. Unaona watoto watakudharau wote. Tena utaanza na uchunguzi, huyu si bure huyu. Huyu si bure huyu. Na hivi imamu huwa anakuja hapa muyu. Kabla hujaanza huko kwanza hebu isimulie alqiyamu bihaqihi kwanza. Isimulie kwanza. Ametokea mtu amekulipia school fees ya watoto wako. Basi mwambie mwanangu, muombee fulani dua, au muombee muumini mmoja kanipa, hata kama umtaji jina, wengine nataka kutajwa, muombee kuna mtu kanisaidia kulipa school fees yako. Tukae tumuombee dua. Hiyo ni alqiyamu binafsihi. Usijifanye wewe ndio una pesa tu kila wakati. La, na kusema hivyo ni kumfundisha mtoto wako kama ambavyo amesaidiwa kusoma na yeye akimaliza akapata kazi, awe na tabia ya kufanyaje? Kusaidia pia. Unamfundisha mtoto wako. Si aibu hiyo. Unamwambia wewe ulipozaliwa kwenye hospitali ya pesa nilipeleka kuzaliwa, alhamdulillah.
Unaona jina tena nimekupa Baraka, kuna mtu alitokea akalipa matibabu yote mama yako na wewe kuzaliwa, ndio maana nikakuita jina la Baraka. Huyu mtu atakuwa anajenga mapenzi na yeye pia atakuwa anasaidia wenzake. Hiyo ni ya kwanza katika alqiyamu bihaqi. Lakini alqiyamu bihaqihi ni wewe antusrifa ila ghairihi, ila ghairika, ni kuwapa wenzako idha utita min ghairi masala, ukipewa kitu kinachogawika bila kuomba. Ametokea mtu amekupa kitu bila kuomba, na huwa tunapewa hapa. Natoka hapa unaona hapa wakati mwingine tukipeana mikono hapa. Ndio maana tunapenda kupeana mikono baada ya kutoka hapa, maana wakati mwingine huwa haiji tupu ile shekhi. Watu wengine huwa sio mikono tupu, huwa inakuja. Basi ukipata hiyo, ukipewa kitu hali ya kuwa hujaomba na kikawa kinatosha kumgawia mingine, basi unatakiwa ufanyeje? Umgawie pia, kama yuko na wewe wakati unapewa. Yule mtu akiwa yuko na wewe wakati unapewa, basi hata kama hakuona, lakini umepata shilingi 10,000, shekhe, utapanda boda hii. Boda hapa Kilimanjaro ni 1000 tu, lakini kuna watu nilikuwa nao, basi na wewe unaweza kutoa bwana 2000, na wewe utapanda daladala. Hiyo ni alqiyamu bihaqihi, ni kusimama kwa haki ya ile sadaka uliopewa. Na hivyo hivyo nyumbani kwako kaja mtu kaleta chakula, kaleta mchele kilo 10, chukua hata kilo 2 basi mpelekee jirani. Hukununua shekhe, umepewa za bure tu. Hii alqiyamu bihaqihi. Sio umeshapewa zote kilo 20, umeletewa mtu kakuletea mchele kilo 20, unamwita mke wako, sasa sitaki mchezo. Una tabia ya kuzoazoa wewe. Hapana. Kwanza mwambie mkeo, hebu chukua kilo 2 mpelekee jirani yetu kwanza. Ndio la kwanza kabisa hili. Sio unaanza kupanga bajeti, kumbe mchele wenyewe ni wa kupewa. Na hii huwa inatuletea ugomvi ndani ya majumba. Mwanamke anaona sasa huyu jamaa bwana anavimba pembe, kitu chenyewe kapewa tu hiki. Utaleta ugomvi shekhe. Kwa hiyo uwe na kaida hiyo. Kwa hiyo nimeleta haya, nilisema atakuwa machache, lakini hutuba yenyewe ndio hivyo, tukibana tena sana inakuwa sio nzuri sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie sisi tunaopewa tuwe ni ambao tunaweza kusimamia haya tuliyoyasema. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqulu wa huwa asdaqul qailin. Fa idha quri'a al-Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'il alima fa idha quri'a al-Qur'ana fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Alif lam mim dhalika al-kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhil hakim. Ya'murukum Allahu bima amarakum min ta'ati fa'tiuhu wa yanhaakum Allahu mimma nahakum Allahu min ma'siyati fala ta'suhu wa arju li wa lakum 'inda Allahi min thawabi fas'aluhu fastaghfirullaha innahu ghafurur rahim wa huwa barrul karim. Katika dua zetu tusahau kumwombea imamu wetu, ana tatizo kidogo la maradhi. Kwa hiyo tupitishe dua, Mwenyezi Mungu amjalie apate shifa mapema.